Nitautuliza, nikaapa nitamsahau yule wa zamani.
Bachu, mi naona ni bora tu ungeenda nyumbani kwa sababu usiku unazidi kuwa mkubwa.
Shu, mimi siwezi kwenda nyumbani mpaka pale nitakapozungumza na kaka yako.
Tatizo lako wewe unang'ang'ania tu mpaka uzungumze na kaka, na unaona mpaka sasa hivi hajafika. Asipokuja je, utakaa hapa mpaka saa ngapi?
Lakini hiyo sio shida, hakuna shida yoyote hapo. Hata kama atarudi usiku wa manane au usiku wa kuogopesha, mimi sitojali hilo. Unanielewa? Yaani anachotakiwa kujua ni kwamba mimi anatakiwa kunikuta hapa, na anatakiwa kujua ninampenda sana dada yake, tena natakiwa kumwoa haraka iwezekanavyo.
Unajua najiuliza hivi umeingiwa na nini wewe? Sawa, wewe unang'ang'ania kwamba kaka aje umwambie sijui unanipenda unataka kunioa. Akikataa je?
Anayetakiwa kuolewa ni wewe, sio yeye. Kwake tunaitaka ridhaa tu. Alafu mimi naomba nikuombe usianze kuweka uzito, na kama haunihitaji kwenye maisha yako, naomba uniambie mapema. Yaani naomba uniambie mapema nijue kabisa.
Niliahidi moyo wangu nitautuliza, nikaapa nitamsahau yule wa zamani, lakini kivuli chake bado kinanifuata. Kila nikimtazama mke wangu, naona sura ya ex wangu. Kitanda kimoja lakini roho mbali, tabasamu bandia, mioyo imejaa baridi. Ananiuliza.
Ni wazi kabisa unateseka juu yangu, Kilangaso, na kuhurumia jinsi unavyohangaika kunirudisha mikononi mwako. Diana, nilishaanza maisha mapya, nimeshaolewa na kuwa mke wa mtu. Hiyo nafasi ya kurudi kwako inatoka wapi, Kilangaso?
Zunguka kichwani, nipo na mke wangu, lakini roho haipo. Mapenzi yamebaki historia tu. Ex wangu, ndoto zinanirudisha kwake. Kila usiku nafikiria tulivyokuwa, ndoa imebaki.
Niambie mama wangu. Kuna shida gani huko mpaka uniambia utachelewa kurudi? Halo? Halo?
Niliahidi moyo wangu nitautuliza, nikaapa nitamsahau yule wa zamani, lakini kivuli chake bado kinanifuata. Kila nikimtazama mke wangu, naona sura ya ex wangu. Kitanda kimoja lakini roho mbali, tabasamu bandia, mioyo imejaa baridi.
Ananiuliza, mbona umebadilika? Ninashindwa kusema ukweli kwamba bado namkumbuka ex wangu. Ex wangu bado anaishi moyoni, jina lake linanizunguka kichwani. Nipo na mke wangu, lakini roho haipo. Mapenzi yamebaki historia tu. Ex wangu, ndoto zinanirudisha kwake. Kila usiku nafikiria tulivyokuwa. Ndoa imebaki maigizo tu, mioyo yetu iko kwa watu wa zamani.
Nafurahi kuona umeamka. I'm sorry.
Uliweka nini kwenye juisi?
Niliweka dawa ya usingizi.
Dawa ya usingizi? Why?
Nilihitaji walinzi wetu walale ili upate nafasi ya kutoka. Hata hivyo ni muda sahihi wewe kutoka, kwa sababu wameshalala.
Una uhakika utabaki na furaha?
Ndio.
Diana, unajua mimi ni mtu mzima eh? Na hakuna chochote ambacho unaweza ukaniongopea na kunidanganya. Unachokifanya wewe sasa hivi, mimi mbele nishakijua muda sana. Unaonekana kabisa ni mtu ambaye hauna furaha kwenye hii ndoa.
Fanya uondoke Kilangaso.
Nakujua vizuri sana Diana. Unatakiwa ujitambue na upaswi kuishi kama mtu ambaye hana chaguo.
Nimeshafanya maamuzi tayari. Mume nilokuwa naye ndo huyo huyo, wala hawezi kubadilika kuwa mtu mwingine.
Ha? Sawa. Unajua kwenye maisha ya sasa hivi wengi wanakurupukia sana ndoa, na si kila mtu anaelewa au kutambua nini maana ya ndoa. Wengine wanakurupuka tu. Kama ulilazimishwa au mwenyewe ulifanya kwa ajili ya kukomoa kitu fulani, utapata tabu sana. Unaonekana ni mtu ambaye hauna furaha. Ni dhahiri kabisa umelazimishwa kuolewa naye. Diana, mimi nikikuta
Inatosha Kilangaso. Furaha huja na kupotea. Kutabasamu kila wakati sio maisha yanayodumu. Kama wanandoa, kuna wakati tunakwaruzana na kuna muda tunakumbatiana, na saa nyingine tunasukumana pia. Hatuwezi kuongea lugha moja kila siku. Sisi sio malaika. Nyanyuka tuondoke.
Nini kinaendelea? Wewe itakuwa ndo umenifunika shuka.
Hivyo unaugua malaria sugu nini? Wewe mwenyewe si unaona sasa hivi hapa mimi mwenyewe ndo natoka kuamka.
Kwani tulilala saa ngapi?
Bado unaendelea kuniuliza maswali yako ya kijingajinga.
Sasa huyu shemeji Diana hata kutuanisha tule.
Wewe bado tu unaendelea kunioji. Hivyo umechanganyikiwa nini?
Naulize hivi, imekuwaje tumelala hapa chini?
Yaani nauliza imekuwaje tumelala hapa chini? Mpumbavu nini?
Nyie vipi, mbona mnapiga makelele sasa hivi?
Shemeji Diana, unajua tujala mpaka sasa hivi.
Na ndo kwanza tunaamka tangu tulivyolala hapa kimiujiza miujiza.
Chakula kipo. Si mnajua nilipika chakula cha moja kwa moja.
Fanya basi tule shemeji yetu nzuri nzuri.
Sawa, msijali, ngoja nikawaletee. Sawa?
Eh? Vipi?
Hawa wapuuzi wameshaamka.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Cha kufanya wewe rudi ndani, niwaandalie kwanza chakula. Hata wewe najua utakuwa na njaa.
Na vipi kuhusu Bachu?
Mpaka sasa hivi hajanipigia simu, lakini aliniambia atachelewa kurudi.
Vipi Kilangaswa, kuna kitu kimekukuta?
Hapana mke wangu, mimi nipo salama.
Uko wapi kwani? Mbona mpaka sasa hivi hujarudi nyumbani?
Kuna mahali nimekwama kidogo na sitaweza kurudi leo, nitarudi kesho asubuhi.
Una uhakika lakini kwamba uko salama?
Nipo shwari mke wangu. Wewe kuwa na amani, nachomomba tu Mungu ulale salama. Usiwaze kuhusu mimi. Nitarudi nikiwa mzima wa afya kabisa.
Niliahidi moyo wangu nitautuliza, nikaapa nitamsahau yule wa zamani, lakini kivuli chake bado kinanifuata. Kila nikimtazama mke wangu, naona sura ya ex wangu. Kitanda kimoja lakini roho mbali, tabasamu bandia, mioyo imejaa baridi. Ananiuliza, mbona umebadilika? Ninashindwa kusema ukweli, kwamba bado namkumbuka ex wangu.
Bachi,
Ex wangu, jina lake linanizunguka kichwani. Nipo na mke wangu, lakini roho haipo.
Kaka leo hatorudi.
Kwa nini hatorudi? Au kuna tatizo limempata huko aliko?
Hapana, yuko salama kabisa.
Sema tu sehemu aliyoenda wakati mwingine usafiri unakuwa wa shida sana usiku.
Basi sawa, mimi naona hakuna kilichoharibika. Kama yeye hatorudi, basi mimi nitalala hapa.
Hapana, huwezi kulala hapa Bachu. We nenda tu. Akirudi mimi nitakuambia.
Shu, labda tu nikwambie, mimi siwezi kuondoka alafu nikakuacha wewe peke yako hapa.
Hata kama Bachu, lakini hiyo haileti picha nzuri. Nitaonekana kama vile hii ndo tabia yangu kuleta wanaume ndani, na sio sifa nzuri kwa mtoto wa kike.
Hebu nisikilize vizuri. Hatuishi kwa kusikiliza nani anasema nini kuhusu wewe. Kama kaka yako hatorudi nyumbani, mimi nitalala hapa.
Lakini Bachu.
Lakini nini? Tayari nimeshasema. Naomba uniandalie chumba cha kulala tafadhali.
Sawa, nimekuelewa.
Anasemaje?
Bachu hatorudi nyumbani. Angalau presha ya kufumaniwa imepungua. Maana nilikuwa naogopa sana.
Afadhali kipenzi changu. Sasa hapa naona tutapata muda wa kuweza kuzungumza vizuri.
Uzungumze nini na mimi? Mimi sina cha kuzungumza na wewe. Cha kufanya, lala, ila hakikisha asubuhi na mapema unaondoka. Tena bila mtu yoyote kukuona.
Kwa hiyo hujanimisi?
Kilangaso, hebu acha bwana, mimi nataka nikapumzike, nimechoka.
Dana.
Kilangaso, humu ndani nalala mimi na mume wangu. Wewe huogopi?
Mapenzi Diana. Mapenzi ndio yananifanya nakuwa jasiri kiasi hiki.
Hata kama kwa wakati huu ilibidi utumie akili na sio hisia.
Akili nimeshaitumia vyema juu yako Diana. Isingekuwa rahisi kwa mwanaume asiyekuwa na maarifa kuuona uzuri wako wa nje akawekeza akili yake kutokana na uzuri wako wa ndani. Diana, wewe ni package. Umekamilika kila idara. Unaweza kujiuliza kwa nini mpaka sasa nahangaika na wewe. Nasumbuka kwa ajili yako kwa sababu hakuna mwanamke wa kufanana na wewe. Diana, wewe ni wa kipekee sana maishani mwangu. Nakupenda. Aha. Diana, nilijaribu kupenda na kutafuta wanawake wengine, lakini sijapata kufanana na wewe. Niliwekeza sana akili yangu, sijafanikiwa.
Kilangaso, Why? I'm so special for you.
Nice baby. Diana, ulishawahi kuniahidi kwamba mimi ni wako wa siku zote. Ni hivyo tu, sina kingine cha kuongezea nikaonekana mwongo.
Ina maana haukuwahi kuwa na uhakika kwenye mahusiano yako ya sasa baada yangu mimi na wewe?
Ilikuwa ni ngumu sana Diana, ngumu kujipiga kifua na kusema kwamba huyu ni mwanamke wangu wa milele, mwanamke ambaye nitakuwa naye katika shida na raha. Unajua, mwanaume mwenye uhakika na mwanamke aliyekuwa naye huwa ana amani sana, na mwanaume kama huyu huwa haombwi pesa, bali yeye hutoa huduma ndani ya masaa 24 kwa sababu anajali familia yake, anaamini nini ambacho anahitaji kuzingatia katika familia yake. Diana, nilijijenga hivyo, nami nilifuata njia zako na nikaamini kuwa wewe ndio utakuwa wangu wa milele wa kufa na kuzikana. Nakupenda. Ni wazi kabisa Mungu aliziumba hisia zangu na kuzifungamanisha kwako. Diana, pindi ninapokusogelea na kuugusa mwili wako, kikweli najihisi tofauti sana. Nashindwa hata kuelezea kwa jinsi ambavyo nakupenda na kukuhitaji sana. Hakika wewe ni sumaku na mimi ni chuma ambacho siwezi kujinasua kwako hata kidogo. Uzuri wako ni kama matunda ambayo yanapendwa na watu wengi sana. Nakupenda sana sana Diana. Kuna muda hebu usiutese na kuumiza mwili wangu. Nafasi inapopatikana, basi jaribu kuutendea haki. Huu ni mwili wako tu, na wewe ndo unajua jinsi gani ya kuweza kuuchanganua na kukamilisha kila kipande cha mwili wangu kuweza kuongezeka na kunyosheka.
Niliahidi moyo wangu nitautuliza, nikaapa nitamsahau yule wa zamani, lakini kivuli chake bado kinanifuata. Kila nikimtazama mke wangu, naona sura ya ex wangu. Kitanda kimoja lakini roho mbali, tabasamu bandia, mioyo imejaa baridi. Ananiuliza, mbona umebadilika? Ninashindwa kusema ukweli kwamba bado namkumbuka ex wangu. Ex wangu bado anaishi moyoni, jina lake linanizunguka kichwani. Nipo na mke wangu.